Jambo,
Sijambo.
hata si tujambo, watazamaji wetu hata hao ni wajambo.
Ndio.
Leo tuna maswali nataka kukuuliza.
Mhm.
Okay, wanawake wengi hii generation wanasaidia kwao na haangalii kwake.
Yes. Yes. Mhm. Mhm.
Akipata pesa atakaa anafanya kazi, anasema ni zake, za mume wake ni zao, lakini ikifika ni ya kazi yake anafanya, hizo pesa ni zake.
Mhm. Yes. Mhm. Mm. Mhm.
Na unakuta mara mingi anatuma kwao, amekuwa kaa baba wa kwao, na wazee wengi wana complaints, wanasema heri hata wangeoa juu naoa mtu si msaidizi, bali ni mnyanyasaji.
Mhm. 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 Yes. Mhm. Mhm.
Anachukua pesa zote akipeleka kwao, anajenga mpaka kwao without thinking ana watoto ambao analea na wanataka mzazi huyo akuwe akifanya maendeleo katika ndoa yake.
Mhm. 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 Mhm.
Shida iko wapi?
Asante sana. Kitu ya kwanza unafaa ujue ukiwa mwanamume, na hii ninakuibia siri moja, nyinyi hampendani, hiyo ndoa hakuna upendo.
Mhm. Mhm. Hiyo ni moja.
Yes, kwa sababu ukiwa mwanamke hauwezi kuwa ati unachukua pesa unapeleka kwenyu.
Mhm. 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 Mhm.
Ukiwa mwanamume unafaa ujiulize, huyu ni mwanamke nilioa ama nilioa gaidi?
Mm. Mhm. Mhm.
Kitu ya pili unafaa ujiulize, huyu mwanamke tunaenda na yeye mahali ni wapi tunafaa kuprosper na yeye?
Mm. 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 Mhm.
Ukiangalia hakuna.
Mhm.
Ukiwa mwanamume pesa zako zote ukifanya huko kazi anakuitisha zote, na mwanamke akichukua hizo pesa anachukua anapeleka kwao.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Kitu ya kwanza unafaa ujue huyu mwanamke akupendi, kwa sababu wengi wanga wanachukua hizo pesa wanapeleka kwao, wanaanza kujenga, wakifanyaga hata biashara huko, wanaandika masista zao ama watu wengine, ndio ile pesa ikiingia wanazidi kuprosper na ile pesa, na anakuja anaambia bwanake, he, kwa leo sijapata pesa, na ujue hiyo ni uongo.
Mhm. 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 Mhm.
Na wakati umeingiza uongo katika marriage, shetani ndio ataanza kutawala hiyo ndoa.
Mhm. Mhm.
Unapata bibi yako hapendi hata watoto wako, kwa sababu kama unapenda bwanako hauwezi angalia akifinyirika, hauwezi penda kuona ati anaenda hospitali anang'ang'ana kila kitu anakopa, ili hali wewe ukiwa bibi yake uko na pesa.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Kama uko hivyo, ujue kwa hiyo marriage hakuna upendo na hakuna pahali mnaenda.
Mhm. Mhm.
Yes.
Okay, wanaume wale ambao wake wao wako na hiyo tabia.
Mm-hmm.
Okay, kuna two types.
Yes.
Kuna ingine ni kujifanya asaidie kwao juu ana lengo hata kaa kwako.
Mm-hmm. Aha.
Kuna ingine labda ni kuharibiwa na hii misingi.
Mm-hmm. Yes. Yes.
Nakuta labda mama alienda akampeleka uganga na uchawi akamharibu, akamconfuse, asaidiage kwao asahau kwake, ndio ndoa yake ivunjike juu hapendi msichana wake.
Yes. Mm-hmm.
Utawaambia aje advice?
Kitu ya kwanza mnashikana maombi, hiyo ni kitu ya kwanza.
Mhm. Mhm.
Na mkiona ati nyinyi wawili mnaleta pesa, wakati pesa imeingia kwa nyumba mnaanza vita, mnafaa mjue hapo si kitu rahisi.
Mhm. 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 Mhm.
Mnafaa mnachukua hiyo pesa mnaiongeresha popote imefungwa, ndio msiweze kujisaidia, mnafungua hiyo pesa yote, kwa sababu unasikia wanawake wengi wanapeleka watoto wao kwa nini?
Mm. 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 Mhm. Mhm.
Kwa waganga.
Mhm.
Unapata ukiwa mtoto wa mtoto unapata pesa yenye umepata imeshachukuliwa kwa spiritual.
Mhm. Kwa ulimwengu wa kiroho.
Yes.
Mhm.
Na physical ukishaichukua unatuma yote, unajiacha na shida.
Haikusaidii.
Yes.
Mhm.
Kitu ingine uliacha covenant ukiambia mama yako ama babako, siku yenye nitaolewa hivi nitakuwa nikisaidia hii nyumba na hamutawahi teseka.
Mhm. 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 Mhm.
Na ujue hiyo ni covenant ameweka na mamake na anamwambia nimekupa.
Mhm.